Mnyatiaji huyu hapa ready to tiptoe on your social media posts, lakini jamaa leo ameshine vibaya mno, sijui kuna shimo gani limetema. Mnyatiaji, karibu sana.
DJT, kwanza nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nyingine ya kunyatia watu ili niwape angalau kautamu. Sasa dada yangu mmoja Halima Rashidi kutoka Facebook siku moja kaandika, natamani apatikane tajiri afiche bia ziwe adimu, tufanye mambo ya maana kidogo. Si unajua watu siku hizi wanaficha sukari, ndiyo maana Roma Mkatoliki kwenye ukurasa wake wa Instagram eti ameshare posti inasema, sasa hivi ukitaka kuoa unaambiwa mahari ni sukari. DJT, kabla sijaendelea kunyatia ukurasa wako wa Instagram, naomba nirudi kwenye ule ukurasa wako wa Facebook wa DJT 255. Siku moja ulishare posti ya mazungumzo kati ya mtu na mpenzi wake. Eti jamaa anasema, baby, unajua ndoto zangu kabisa ni kuwa nani? Binti, sijui. Jamaa, ni kuwa rubani. Binti, vocha tu unashindwa kurusha, ndege ndio utaweza? Kuna fani wako mmoja kutoka huku huku Facebook kwenye ukurasa wako ule wa DJT 255 Baltazari, siku moja kashare eti mwalimu aliuliza wanafunzi 1 jumlisha 1 ni ngapi? Wanafunzi mmoja akajibu ni 4. Mlevi aliyekuwa anapita nje kidogo akastuka, tutakufa mwaka huu, kila kitu kimepanda bei, nauli, sukari, bia, chakula, yaani mpaka 1 jumlisha 1 iliyokuwa 2 nayo imepanda imekuwa 4. DJT, naendelea kunyata kwa staili ya kipekee leo. Nimetupia vitu vipya kutoka kwenye duka moja la mshikaji wangu hapa hapa Dar es Salaam. Naomba nisimtaje kwanza. Nimemkuta panya kwenye mlango wa jirani akifanya juu chini aingie ndani. Nikamgongea jirani yangu, alipofungua mlango tu panya akaingia, nikaenda zangu. Tenda wema uende zako. Hii posti ameiba kwa jamaa anaitwa @Ngweno. DJT, namaliza mnyato kwa wale ambao wamekufuata kwenye ukurasa wako wa Instagram wa DJT 255. Kama unataka nikunyatie, mfuate DJT. Kwenye ukurasa wako wa Facebook ule wa DJT 255, siku moja ulishare posti inasema eti ukiwa jeuri kuna jeuri zaidi yako. Gari liliondoka Kariakoo kufika Manzese, konda akauliza kuna mtu anashuka? Dada mmoja akajibu tumeziacha nyumbani, tuna mitandio tu. Kufika mbele mbele, kumbe yule dada aliyeleta nyodo akawa anataka kushuka Ubungo maziwa. Akasema konda nashuka maziwa. Konda akasema kayanunulie sidiria yasishuke. Dereva tembea.